Naam. Hujambo na karibu kwenye Vijimambo asubuhi ya leo. Mi hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala, na karibu tena zaidi. Naam, kuna kisa kimoja kilitokea cha kustajabisha na hii ni tabia chwara. Naam, kisanga kipi kilitokea katika eneo la Mtwapa mjini, ambapo basi kuna mwanadada mmoja hapa alipandwa na hasira kumsuta mumewe alipogundua kwamba alimtuma rafiki yake kumtongoza, kisha akamlaumu kwa kuhanya. Kisha akamlaumu tu kwa kuhanya. Naam, rafiki ya mme alimrushia dem mistari ya mpenzi, jambo lililomshangaza mno na akamkemea vikali. Yaani huyu ni mtu ambaye mmeoana, niruhusu niseme tu hivi ndio upate kunielewa vizuri. Mtu ambaye umeoa, uko na mke, uko na mme pale nyumbani, alafu za mwanamume akafika mahali akaamua acha nimjaribu mke wangu. Naam, jambo la kwanza si kwamba tu anataka kumjaribu ili aone kama ni mwaminifu, ila anamjaribu ili apate kisingizio cha kumwacha. Yaani unachukua rafiki yako, wewe umeoa, mimi nimeoa, nichukue rafiki yangu nimtuma aende arushie mke wangu mistari ili aingie box nipate sababu ya kumwacha. Tabia gani hiyo? God forbid. Tabia mbaya. Naam, alafu ana aibu. Unajua kuna wengine, kuna yule ambaye anafika mahali anasema enda ujaribu ili huwa namshuku ni kama si mwaminifu, ili nijue kama ni mwaminifu. Si tabia njema pia. Lakini sasa angalia huyu ambaye unatafuta sababu ya kumwacha mke wako. Yani watu wanang'ang'ana huku wakitafuta sababu za angalau kukaa pamoja. Wanafika mahali wanavurugana, lakini wamesema till death do us part. Wanakazana to make their marriage work. Na wewe unakazana to make your marriage not to work, to get a divorce. Surely hiyo ni tabia gani? Wachukua rafiki yako aenda mwingize mke wako boksi. Unajua kule majuu nilisikia kuna watu wanafika mahali, kuna party fulani wanatengeneza, na ni ushetani huu. Wanatengeneza sherehe fulani ambapo wanaenda marafiki, mnaenda, mkienda kwenye sherehe hiyo, ni na sherehe ya usiku, mnabadilishana wake. Mna wake. Ushetani umejaa dunia hii, ulimwengu. Sure, Mungu atuokoe tu, atukomboe watoto wetu, Mungu awalinde tu, vizazi vyetu, Mungu awalinde tu, kwa sababu vitendo hao. Mnafikaje mahali tu umeoa una mke wako, alafu ni yule ameoa na mnaenda mnabadilishana, mnaenda mnasikia kwa tendo la ndoa. Tabia gani hiyo? Tabia chwara zaidi. Hiyo ni tabia chwara. Mungu atusaidie tu, aturehemu. Na ni tabia mbaya kufika mahali unataka kutafuta sababu ya kuachana na mume wako, sababu ya, yaani unamtafuta makosa tu mwachane. Hiyo ni tabia mbaya. Kama wewe ni mmoja wao, achana na hiyo tabia. Chukua rafiki yako amjaribu. Kwani wewe ni shetani? Shetani ndio hujaribu watu. Kwa hivyo umekuwa shetani. Saitani. Ai. Hiyo ni tabia chwara. Kama wewe ni mmoja wao, achana nayo. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Make sure umesubscribe, click notification bell, copy the link and share. Na wacha tabia mbaya kama uko nayo. Tabia chwara, achana nayo. Subscribe, click notification bell, copy the link and share. Weka comment yako hapa chini na Mungu akutende wema. Na tabia chwara kwenye Vijimambo tunasema achana nayo. Victor Mandala, bye bye.